Tunajiunga na Ben Chumba ambaye anatueleza kwamba serikali imetekeleza mabadiliko kadhaa katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa na Huduma kwa Wananchi. Kwenye mabadiliko hayo yaliyotangazwa na Wizara ya Usalama ama Waziri wa Usalama wa Kitaifa Daktari Fred Matiang'i, kamishna wa eneo la Nyanza James Kianda amehamishwa jijini Nairobi kuchukua mahala pa Wilson Njega ambaye amehamishwa makao makuu ya afisi ya Rais. Kwenye mabadiliko hayo, Magu Mutindika ateuliwa kuwa kamishna wa eneo la Nyanza, naye Esther Maina kamishna wa eneo la magharibi ya taifa hili.
Makamishna kadhaa wa maeneo na wale wa kaunti wamehamishiwa maeneo mapya kwenye mabadiliko hayo yaliyofanyika leo. Kamishna wa eneo la Nairobi Wilson Njega na mwenzake wa eneo la Magharibi Anne Ngetich wamehamishiwa makao makuu ya afisi ya Rais. Makamishna wengine waliohamishwa kutoka kwa nyadhifa zao za sasa ni pamoja na James Kianda aliyehamishwa kutoka eneo la Nyanza hadi Nairobi kuchukua mahala pa Wilson Njega ambaye ameteuliwa kuwa katibu wa usalama wa kitaifa katika wizara ya usalama. Magu Mutindika ameteuliwa kuwa kamishna wa eneo la Nyanza, naye Esther Maina ndiye kamishna wa eneo la Magharibi. Moffat Kangi ameteuliwa kuwa katibu mkuu mwandamizi katika wizara ya usalama wa kitaifa. Miongoni mwa makamishna wa kaunti waliohamishwa ni pamoja na Onesmus Yatha aliyehamishwa, Evans Achoki amehamishwa kutoka kaunti ya Marsabit hadi ile ya Kajiado. Michael N. Tialal amehamishwa kutoka kaunti ya Siaya hadi ile ya Garissa, miongoni mwa wengine. Katika uteuzi wa makamishna wa kaunti, Frederick Ndunga ameteuliwa kuwa kamishna wa kaunti ya Machakos. Paul Rotich ameteuliwa kuwa kamishna wa kaunti ya Siaya. Mathias Mbogai Rioba ameteuliwa kuwa kamishna wa kaunti ya Tana River. Moses K. Lilan ameteuliwa kuwa kamishna wa kaunti ya Homa Bay. Benson David Laparmoji ameteuliwa kuwa kamishna wa kaunti ya Nyandarua, naye Josephine Ouko ameteuliwa kuwa kamishna wa kaunti ya Bomet. Waziri wa usalama wa kitaifa pia amewahamishia maeneo mbalimbali manaibu 98 wa makamishna na kuwateua manaibu 84 wapya wa makamishna wa kaunti, huku mabadiliko hayo yakianza kutekelezwa mara moja. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.